Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Msanii kutoka WCB Wasafi mwenye sauti ya kipekee kabisa, anamzungumzia Harmonize, ameingia katika skendo chafu sana baada ya kusemekana ya kwamba anaibiwa mpenzi wake ambaye ni Sarah. Kwa kile ambacho kinasemekana, Sarah ana mahusiano ya kimapenzi na mlinzi wa Diamond Platnumz almaarufu kama Mwarabu Fighter. Ukiachilia mbali ishu hiyo ambayo imeonekana haina ukweli wowote ndani yake, hatimaye kule nchini Kenya pana taarifa ambazo zinadai kwamba Harmonize amempachika mimba mdada fulani hivi ambaye anaenda kwa jina la Nicah the Queen, lakini jina lake maarufu ni Veronica Wanja ambaye ni msanii wa nyimbo za dini. Kwa inavyosemekana ni kwamba mrembo kutokea nchini Kenya ambaye pia ni msanii maarufu sana wa nyimbo za Injili, Veronica Wanja almaarufu kama Nicah the Queen, anadaiwa kupewa ujauzito na msanii Harmonize. Lakini kwa taarifa, Nicah the Queen amekanusha na kusema kwamba taarifa hizo ni za uongo na hazina ukweli wowote, kwani awali Nicah inasemekana kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mchekeshaji Dr. Ofwekins. Lakini taarifa za ndani zaidi kutoka kule nchini Kenya zinaeleza kwamba kwa kipindi cha nyuma sana Harmonize na Nicah the Queen walikuwa pamoja katika maeneo ambayo walionekana katika hali fulani hivi ya kimahaba, swala ambalo lilionekana kama wawili hao wana mahusiano ya kimapenzi. Ingawa Nicah the Queen amekana kila kitu kuhusiana na swala hili hapa. Hizo hapo zilikuwa nyuma ya carpet tu. Usisahau ya kwamba una uhuru wa kutupia comment hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na baada ya hapo utaona alama ya kengele. Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari kutokea hapa News TV. Alexander ni jina langu, na ukipenda waweza kuniita The Clouds Man. Hii hapa the News TV and this is how we sign out.